Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana na Ajira, Antony Mavunde ametaka benki ya Yetu Microfinance aliyoizindua kuwafikia wananchi wa vijijini zaidi ambako hakuna benki nyingine ili kuwawezesha wananchi walioko huko kunufaika na huduma za mikopo zinazotolewa kwa ajili ya kuboresha makazi yao. Naibu waziri huyo ametoa wito huo kabla ya uzinduzi wa benki hiyo uliofanyika Mugeta wilayani Kilombero mkoani Morogoro. Tuungane na Praxeda Mtani kwa taarifa zaidi.
Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana na Ajira, Antony Mavunde amezindua rasmi benki ya Yetu Microfinance huko Mngeta wilayani Kilombero na kutaka uongozi wa benki hiyo kuisaidia serikali katika kuchochea uchumi wa wananchi hususani walioko vijijini.
Kama serikali tungependa watu wetu waanze kubadilisha mfumo wa kushiriki katika huduma hizi za kifedha na kuanza kuwalea na kuandaa watu wetu katika kushiriki moja kwa moja kwenye uchumi wa taifa hili kupitia huduma hizi za kifedha. Tofauti ya fedha kukaa kwenye godoro na kukaa benki ni kwamba kule benki fedha yako inakupa fursa ya kupata huduma mbalimbali.
Awali mkurugenzi wa benki hiyo Amatus Miringa alisema tayari kaya 350 zimenufaika na mikopo hiyo.
Kwa hivyo tulianza kijiji cha Msolo Ujamaa, tukapanuka, tumefika Mbingu, tukaenda Masasi vijiji 8. Kwa hivyo mpaka sasa hivi kuna Watanzania kaya 350 ambazo tayari zimeshapata huduma hii ya mikopo ya makazi. Kwa hivi pamoja na kutoa huduma za mikopo kwa ajili ya nyumba, vile vile tumeanzisha huduma nyingine inayoendana na hiyo, kuanza kujenga tabia ya Watanzania kuweka akiba kwa ajili ya ujenzi wa nyumba.
Hawa ni baadhi ya wanufaika wa mikopo hiyo.
Toka shilingi 50,000 nasema nimenufaika na Yosefa tangia mwaka 2007 mpaka leo nina mkopo wa 2,500,000 ambayo inanisaidia kuwasomesha watoto, kufanya miradi mingine midogo midogo, nimejenga nyumba kupitia Yosefa.
Hivyo wametuwezesha kwa mikopo hii midogo ya nyumba kwa sisi wenye hali ya chini, kwa kweli wametusaidia. Lakini tukijenga mapagari yetu tunapata mkopo wa Yosefu, tunajenga nyumba za kifahari na sisi tunaonekana ni watu.
Benki naona itanisaidia kwa sababu ilikuwa haipo hapa vijijini, imetupata watu wa vijijini. Kwa hiyo wanajua kwamba sasa kuweka na kutoa pesa, kwa sababu unaonyesha kuanzishia mikopo, naona tutaendelea vizuri zaidi.
Toka wilayani Kilombero, mimi ni Praxeda Mtani, TBC.
Kutoka Morogoro.